Kuabudu Mungu wetu kwa kuwa Bwana umekuwa mwema, umekuwa mwaminifu wiki yote mzima. Umeendelea kutulinda hata kufikisha siku ya leo. Tunaomba Bwana ukawe pamoja nasi, ukaanze nasi ibada hii ya leo, ukatuongoze na ukatutendee mema kwa yote tutakayotenda, na hata Bwana mwisho tukaendelee kuhisi uwepo wako na nguvu zako. Anza nasi, ukaendelee pamoja nasi kwa utukufu wa jina lako na kwa Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Wimbo nambari 8, wimbo wa kwanza, wimbo nambari 8. Bwana Yesu akae nanyi. Tumekusanyika hapa kwa nguvu za Roho Mtakatifu tulisifu jina takatifu la Bwana Yesu na kusikia neno lake. Tumekuja tushirikiane habari njema za utukufu na neema zake, pia kuombea mahitaji yetu na wanaoteseka kote duniani. Kadhalika tufurahi katika pendo na amani yake, warithi wa baraka za Mungu. Tunafanywa upya kwa njia ya Roho wa Mungu. Kurasa ule wa 6, kanisa, tukisema kwamba hatuna dhambi tunajidanganya wenyewe na ukweli haumo ndani yetu. Lakini tukiziungama dhambi zetu kwa toba na tumaini, Mungu ni mwaminifu na wa haki, naye atatusamehe dhambi zetu na kutakasa uovu wote.
Kwa hiyo na tuungame mbele za Baba yetu wa mbinguni. Tusaidiane kuungama ungamo hilo kwa pamoja. Baba uishiye milele, Mungu wa wazazi wetu wa kale, mbele zako vitu vyote vinatetemeka, bali kupitia kwa mwanao twakaribia kiti chako cha enzi. Tumeasi na kukataa kutenda mema, mioyo yetu imelemewa na dhambi. Turehemu ee Bwana, usituhesabie makosa yetu, tujalie furaha ya msamaha na utakasie mioyoni mwetu utukufu wa yeye aliyekufa na kufufuka kwa ajili yetu, Yesu Kristo Bwana wetu.
Mwenyezi Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye hupendezwa na kuridhia toba, wafu wa hai na waliopotea humrudia Bwana. Wema na fadhili za Bwana zitawafuata siku zote za maisha yenu, nanyi mtakaa nyumbani mwa Bwana milele.
Amen. Wamebarikiwa wakao nyumbani mwako, ee Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Basi tupate Zaburi.
Yesu asifiwe. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Mambo ya Nyakati, Mambo ya Nyakati wa Pili, mlango wa 7 mstari wa 12 hadi wa 16. Mambo ya Nyakati wa Pili. Kama tumefika tuseme amina. Nitasoma kwa uwezo wa Bwana. Bwana akamtokea Sulemani usiku akamwambia, nimesikia uliyoyaomba, na mahali hapa nimejichagulia kuwa nyumba ya dhabihu. Nikizifunga mbingu isiwe mvua, tena nikiamuru nzige kula nchi, au nikiwapeleka watu wangu tauni, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Sasa macho yangu yatafumbuka na masikio yangu yatasikiliza maombi ya watu waombao mahali hapa. Maana sasa nimeichagua nyumba hii na kuitakasa, ili kwamba jina langu lipate kuwako huko milele. Yatakuwako na macho yangu na moyo wangu daima. Na hilo ndilo neno la Bwana. Somo la pili linatoka katika kitabu cha Mathayo mlango wa 15 mstari wa 10 hadi wa 20. Mathayo Mtakatifu mlango wa 15 kuanzia mstari wa 10 hadi wa 20. Kama tumefika tuseme amina. Nitasoma. Akawaita makutano akawaambia, sikilizeni mfahamu, sicho kiingiacho kinywani kimtiacho mtu unajisi, bali kitokacho kinywani ndicho kimtiacho mtu unajisi. Ndipo wanafunzi wake walipomwendea wakamwambia, wajua ya kuwa Mafarisayo walipolisikia neno lile walichukizwa? Akajibu akasema, kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. Wacheni hao ni viongozi vipofu wa vipofu, na kipofu akimwongoza kipofu mwenzake, watatumbukia shimoni wote wawili. Basi Petero akajibu akamwambia, tueleze mfano huo. Yesu akasema, hata sisi ninyi nanyi mngali hamna akili? Hamjafahamu bado ya kuwa kila kiingiacho kinywani hupitia tumboni, kila kiingiacho kinywani hupitia tumboni kikatupwa chooni? Bali vitokavyo kinywani vyatoka moyoni, navyo ndivyo vimtiavyo mtu najisi. Kwa maana moyoni hutoka mawazo mabaya, uuaji, uzinzi, uasherati, wivi, ushuhuda wa uongo na matukano. Hayo ndiyo yamtiayo mtu unajisi. Lakini kula kabla hajanawa mikono hakumtii mtu unajisi. Hilo ndilo neno la Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Basi karibuni katika ibada asubuhi ya leo, ibada ya nne katika msururu wa ibada za kila Jumapili katika parokia ya Mtakatifu Luka Makupa. Karibisha tena ili tujisikie mahali ambapo tunastahili kuwa miguuni pa Yesu, kupokea kile kilicho chema ambacho hatutapokonywa milele. Ibada ya saa 4 ndio iliyokuwa ya kwanza kusajili watu 100 Ambao watakuwa wakihudhuria ibada ya saa 4. Ninaona tumekuwa na upole wa kuja katika ibada. Tunastahili kuendelea kuinuka kumwomba Mungu ili wenzetu waliojisajili tuweze kuja pamoja kwa ibada na kuja kwa muda unaofaa kabla ya saa 4 ili tuweze kuingia katika ibada kwa wakati unaofaa. Mungu ameendelea kuachilia neema siku baada ya nyingine, na kuanzia Jumapili ijayo najua muda utakuwa mzuri zaidi wa kuabudu. Kwa hivyo tufanye bidii ya kufika mapema tuweze kuwa na muda mzuri mbele ya Mungu. Jirani yako uhakikishe unamwombea ili tuje kabla ya saa 4 wiki ijayo. Tuna tangazo maalum hapa. Nitalisoma kwa lugha ya Kiingereza, lakini linaashiria kwamba tutakuwa na mkutano mkuu wa kila mwaka baadaye mwezi huu. Notice is hereby given that this year's annual general meeting of ACK St. Luke's Church Makupa Parish will be held on Sunday, the 30th of August 2020. Agenda for the annual general meeting: 1. Opening prayers. Number 2, reading the notice of the AGM and adoption of the agenda. 3. Chairperson's report. Agenda number 4, tabling of the following PCC minutes. The first one being the PCC meeting held on the 14th of April 2019. The second being the PCC meeting held on the 10th of December 2019. And the third being the minutes of the PCC meeting held on the 16th of February 2020. Agenda number 5, presentation of the 2019 financial report and the audited accounts. Agenda number 6, year 2020 budget. Number 7, any other business that will have been presented to the church secretary by the 21st of August 2020. Tuendelee kuombea mkutano huo ili Bwana atajidhihirisha katika yale tutakayojadiliana siku hiyo. Tangazo la pili linahusu matoleo yetu. Tumekuwa tukipendekeza kwamba matoleo yatolewe kupitia kwa paybill, na tumeendelea kuona watu wakipunguka kuliko walivyokuwa wakifanya hapo awali tulipokuwa hatuji kanisani. Zile tulizipokea kwenye M-Pesa paybill wiki yote nzima ni 37,350. Wiki iliyotangulia tulikuwa tumepokea shilingi 84,650. Kwa hivyo inaendelea kupunguka ile ambayo tunapokea kwenye M-Pesa paybill. Hali ndiyo yaliyopendekezwa, njia hiyo ndiyo iliyopendekezwa ili kupunguza maambukizi ya korona katika wakati huu. Wacha Bwana atubidiishe ili tuweze kufanya yaliyo mapenzi yake. Lakini Jumapili iliyopita ibada ya saa 4 tulimtolea Bwana shilingi 12,500 kama sadaka zetu. Tukalipa fungu la kumi la shilingi 18,400. Kwa jumla tulimtolea Bwana shilingi 30,900, na ibada zote Jumapili hiyo tulimtolea Bwana shilingi 111,190. Ibada ya saa 4 tumepunguka kwa kiasi kikubwa sana ukilinganisha na ibada ya saa 2 ambayo ilitoa shilingi 44,000 na zaidi. Tukijua ibada ya saa 4 ndio ilikuwa imesajili watu wengi zaidi. Kanisa lote kwa jumla wiki hiyo yote nzima kufikia usiku wa manane jana usiku tulimtolea Bwana shilingi 162,290. Kundi la kanisa ambalo liko kwenye zamu wiki inayoanza kesho na kuendelea hadi Jumapili ijayo ni kijiji cha Yerusalemu ama kanisa ndogo la Yerusalemu ama ushirika wa Yerusalemu. Kwa hivyo wale wote walioko Yerusalemu kuanzia kesho Jumatatu na hadi Jumapili ijayo watakuwa kwenye zamu, basi wajihimize katika majukumu hayo. Waanglikana mpo? Waanglikana mpo? Tumekuwa na ibada na muda wa kufunga na kuomba na kutafuta Bwana kwa muda wa siku 6 na leo ndiyo ya 7.
Na kila siku kati ya Jumatatu na Ijumaa tumekuwa na ibada hapa kanisani. Sijui ni wangapi tulioweza kuja ibada ya saa 4. Niinulie mkono kama ulipata nafasi ya kuja. Ni wachache, chini ya nusu. Bwana tusaidie ili tunapofunguliwa neema ya kuja tuweze kuja, maana tulifunguliwa miezi 4. Wacha unapopata nafasi kimbilia nyumba ya Bwana, na najua mahubiri yatakuja kuhusu nyumba ya Bwana vile ilivyo. Basi Waanglikana wote ambao wako katika ibada hii, baada ya ibada tubaki ili tuweze kufanya usafi wa kanisa hili, ili wanaokuja ibada ya saa 6 wakaweze kuingia katika mahali ambapo ni safi. Wale wa ibada ya saa 2 ndio waliowaoshea kanisa, kuwaoshea viti ili muweze kukaa mkijua hakuna maambukizi ya korona kutokana na viti hivyo. Basi nanyi mtawafanyia wa saa 6 hivyo hivyo, na tuendelee kuwajibika kwa sababu ya kutumika katika nyumba ya Bwana. Na Mungu awabariki sana.
Asante ndugu kwa matangazo hayo. Wakati huu tunapoendelea kujitayarisha ili kupokea kutoka kwa Bwana, tutakaribisha praise and worship. Watatupatia worship, praise fupi, alafu na worship. Wakati huo huo pia nakaribisha wale ambao labda wanaweza kuwa na shukrani zao, wanaweza kuwa na fungu la kumi, hatutawafungia nje. Nafasi ndio hii, wakati praise wanaendelea, unaweza songa ili ukaweza kumtolea Bwana wakati huu. Basi karibuni.
Haleluya. Tupige makofi na vigelegele kwa Yesu. Pigia Yesu makofi, makofi, makofi. Wa milele na milele, Mungu wa baraka.
Ombi letu Bwana asubuhi ya leo ya kwamba unapozuru watakatifu wengine, Mungu usitupite. Asante Mungu kwa upendo wako mkuu, umetulinda, umetuhifadhi kwa wiki nzima. Imefika siku ya leo Bwana ya kukusanyikana pamoja katika nyumba yako ili tuweze kuabudu. Tunakabidhi maisha yetu mikononi mwako Mfalme. Tunaomba Bwana kipindi hiki cha wewe kuongea nasi, masikio yetu ya ndani ukayafungue, na mioyo yetu Bwana ukaipalilie kwa ajili ya neno lako, ili kwamba Bwana neno lako likapata kibali katika maisha yetu. Tukutukuze Mungu na tuendelee kukuishia kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Wapendwa Wakristo wenzangu, na wasalimu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hamjambo? Basi nina furaha kuwaona tena siku ya leo. Wengi wenu na wengi wetu kuja kanisani kwa muda, lakini Mungu wa mbinguni ameturehemu na tunaweza kukutana tunapoendelea kulisifu na kulitukuza jina lake pamoja. Naitwa George Kuza. Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nashukuru kwa kibali ambacho amenipatia asubuhi ya leo ili nikaweze kusimama mbele yenu ninapoleta neno la Mungu katikati yetu. Kumekuwa na wiki ya mambo mengi kuanzia tarehe 10 Jumatatu iliyopita. Kumekuwa na Talanta Week na pia kumekuwa na wiki ya maombi katika kanisa Anglikana nchini. Programu ililetwa kwa diocese ama ilipelekwa kwa diocese kutoka province, na maombi yakawa yanaendelea, na basi leo ndio kilele cha maombi hayo, na posa tumeweza kupewa somo la leo la kwanza tunapotamatisha maombi katika taifa zima, tunapoomba kama kanisa Kianglikana. Kitabu cha pili cha Mambo ya Nyakati mlango wa 7 nimesomewa kuanzia mstari wa 12 hadi mstari wa 16, lakini nataka nirudi tu hapo nyuma ili tuangalie mahali ambapo tunaweza kuanzia. Mtumishi wa Mungu Sulemani, yeye ndiye aliyekabidhiwa jukumu la kujenga nyumba ya Mungu baada ya Mungu kukataa Daudi kuweza kufanya kazi hiyo. Tunaona katika ule mlango wa 6 Solomon akitoa shukurani, akiendelea kumiminia moyo wake kwa Mungu ili kumshukuru kwamba amepata nafasi hiyo ya kumjengea nyumba. Na kuanzia mstari ule wa 12 alipokuwa anaweka wakfu nyumba ya Mungu, Sulemani anafanya maombi marefu kuanzia ule mstari wa 12 hadi mstari ule wa mwisho wa mlango huo wa 6. Tunaona kwamba Sulemani anafanya maombi kwa ajili ya watu ambao wataingia katika nyumba hiyo ya Mungu na kuomba. Kwa hivyo anamlilia Mungu ili kwamba watu wake wanapokuja katika nyumba yake kuja kumwomba, basi maombi yao yakaweze kupata kibali mbele yake. Kama tunavyojua, miezi michache iliyopita tulipokuwa tumekatazwa kusanyikana katika nyumba ya Mungu, basi ilikuwa ni pigo sana kwetu, maana tumezoea tunakuja kumlilia Mungu katika nyumba yake. Ndiyo maombi tunafanya kule nje, maombi tunafanya kule kwa manyumba zetu, lakini tunaona kwamba mahali ambapo pametengwa kwa ajili ya kuja kuongea na Mungu ni mahali hapa, ni nyumba ya Mungu. Na ndiposa Sulemani akawa anamlilia Mungu ili kwamba watu wake ambao watakuja kuomba ama watakuja kumwomba wakiwa na haja na hoja na matatizo mbalimbali, basi Mungu aweze kuyasikiliza maombi yao. Nitasoma tu sehemu ya ombi lile ambalo Sulemani aliweza kulifanya Machoni pa Mungu ama katika masikio ya Mungu, na tutaendelea. Mstari ule wa 28 katika mlango wa 6, kitabu cha Mambo ya Nyakati, kitabu cha pili cha Mambo ya Nyakati mlango wa 6 mstari ule wa 28, unasema, ikiwa nchi imeingia njaa au tauni au ukosefu wa mvua au ukungu au nzige au panzi, ikiwa adui wamewahusuru katika nchi ya miji yao, au ukiwapo msiba wowote au uwele wowote, yoyote atakayoyaomba na kusihi mtu awaye yote au watu wako Israeli wote pamoja watakaojua kila mtu pigo lake mwenyewe na msiba wake mwenyewe, akiinyosha mikono nyumba hii, basi usikie huko mbinguni ukapo, ukasamehe, ukapatilize kila mtu kwa kadiri ya njia zake zote, nawe umjuaye moyo, maana wewe peke yako ndiwe uijuaye mioyo ya wanadamu, ili wakuche wewe, waziendee njia zako siku zote watakazoishi katika nchi uliowapa baba zetu. Mstari wa 40 unasema, na sasa e Bwana wangu, macho yako yafumbuke na kusihi, masikio yako yakasikilize maombi yaombwayo mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sulemani anamwambia Mungu ama anamuomba Mungu ya kwamba ikiwa watu wake wataungana kama ushirika, ikiwa watu wake wataungana pamoja kupeleka maombi ya pamoja, au mtu ataenda katika nyumba ya Mungu binafsi na kupaza sauti na kumimina roho yake katika uwepo wa Mungu kwa ajili ya shida, kwa ajili ya changamoto, kwa ajili ya mahitaji aliyonayo, basi Mungu akaweze kusikia na akakutane na kila mmoja wao, akakutane na watu wake katika sehemu za uhitaji wao. Mlango ule wa 7 mstari wa 12 tuliosoma, Mungu tunaambiwa kwamba anamtokea Sulemani katika usingizi, anamtokea usiku na anajibu ama anaongea naye akijibu maombi yale ambayo Sulemani alikuwa anaomba. Na yale ambayo Mungu anamwambia, mstari wa 13 mlango wa 17 wa 7, sorry, mlango wa 7 mstari wa 13 unasema, kuanzia mstari wa 12, Bwana akamtokea Sulemani usiku akamwambia, nimesikia uliyoyaomba, na mahali hapa nimejichagulia kuwa nyumba ya dhabihu. Nikizifunga mbingu isiwe mvua, tena nikiamuru nzige kula nchi, au nikiwapelekea watu wangu tauni, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia kutoka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo haya ndio mambo ambayo Mungu alimwambia Sulemani ya kwamba yeye katika haja za watu ambao wanakuja katika nyumba yake, ikiwa kutakuwa na aina yoyote ya magonjwa, itakuwa kama kutakuwa na aina yote ya vitu ambavyo vitaleta shida katika maisha yao, basi watakapoenda mbele zake, watakapoliita jina lake, Hao watu ambao wameitwa kwa jina lake huyu Mungu, basi yeye atakuwa tayari kuwasikiliza. Kwa hivyo anaambia Sulemani kwamba niko tayari kusikiliza maombi ya watu wangu, nitawasikiza hawa watu watakao kuja mbele zangu, lakini kuna mambo lazima wafuate, na akawapatia mambo matatu hapo. Jambo la kwanza anaambia kwamba ikiwa watanyenyekea. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema ikiwa, mstari ule wa 14, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha, ikiwa watakuja kwangu kwa unyenyekevu, basi mimi nitasikia maombi yao. Katika hali ya kuomba lazima tutambue ya kwamba sisi ni wadhaifu. Lazima tutambue kwamba sisi hatuwezi. Lazima tutambue kwamba sisi ni wanyonge, na kujiteremsha kwetu na kujishusha kwetu kumpatia Mungu katika nafasi ya juu ama kumwinua Mungu maishani mwetu ni kumruhusu Mungu achukue nafasi yake ili akaweze kutenda yale ambayo sisi hatuyawezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima tunyenyekee tunapoenda kwa Mungu ili kwamba Bwana aweze kuchukua nafasi yake, akaweze kuinuka katika maisha yetu, ili kwamba akutane na yale ambayo tunampelekea, akutane nasi katika sehemu za uhitaji wetu. Kwa hivyo unyenyekevu ni kitu cha kwanza ambacho Mungu anataka aone katika wale watu ambao wataenda mbele zake kwa ajili ya kumwomba, kwa ajili ya wale watu wataenda mbele zake kwa ajili ya kumtumikia. Kwa hivyo ikiwa tunataka Mungu akatende mambo katika maisha yetu ambayo hatuyawezi, ikiwa tunataka Mungu akaweze kukutana na yale mahitaji yetu, jambo la kwanza anataka sisi tukaweze kuwa wanyenyekevu mbele zake. Kwa naambia zile ibada zingine ya kwamba mara nyingi tunapoangalia watumishi wa Mungu wengine, kwa sababu ya mahali ambapo Mungu amewaweka au kwa sababu ya kuinuliwa katika huduma zao, wamekosa unyenyekevu hata wanapoendelea kumtumikia huyu Mungu. Wao wamejiinua kiasi cha kuwa wanachukua hata nafasi ya Mungu mwenyewe, na tunaona washirika wao hata wakiwaabudu. Kwa hivyo chochote ambacho wale watumishi wanasema ni Mungu amesema. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeona watu kama hao, chochote kile ambacho huyo mtumishi wa Mungu anasema, anasema kwamba Mungu mwenyewe ndiye amesema. Kwa hivyo hakuna maswali, hakuna kupinga. Mtumishi wa Mungu amesema. Kumbuka mwaka wa 2011 nafikiri, shemeji yangu alikuwa MSDA, akatoka akaenda kanisa la Repentance and Reconciliation, ile ya Dr. Ward, Repentance and Holiness. Sasa pale kanisani wanaambiwa wasikilize sauti moja ya mchungaji, hakuna sauti nyingine. Kwa hivyo huyu dada akaambiwa, sasa kuna ndugu pale ambaye nimeonyeshwa kwamba yeye ndio atakuwa mume wako. Sasa dada akashangaa, sababu alikuwa ametoka SDA na ameingia huku, naambiwa huyu ndio atakuwa mume wako. Lakini kwa sababu Mungu ameongea, lazima aweze kutii hiyo sauti. So dada akakubali shingo upande. Ikafika mahali sasa wakuwa ni lazima afanyiwe counseling. Siku ile ya kwenda kufanya harusi, moyo wake ulikuwa haujakubali ya kwamba ataolewa na yule ndugu. So akakesha kufanyiwa counseling mpaka asubuhi, lakini ndoa akaenda ikafungwa hivyo hivyo kwa sababu Mungu amesema. Baada ya wiki mbili peke yake, huyu ndugu akaanza kuwa mgonjwa. Akawa mgonjwa, akalazwa, dada akamhudumia. Baada ya wiki nafikiri Alipona alafu akarudi nyumbani. So dada alipoenda kazini, huyu ndugu akahama kwa nyumba na vitu vyote. Na huyu dada kwa bahati nzuri alikuwa anafanya kazi nzuri, akawa ndio amenunua vyombo pale nyumbani. So aliporudi jioni anapata nyumba haina kitu. Anauliza majirani, anasema mume wako ametuambia ati mnavuria mahali kwengine, kwa hivyo tukaona ni mipango yenu, kwa hivyo kama amekuibia basi sisi hatujui. So pengine Roho wa Mungu wakati alipoambiwa kwamba ataolewa, huyu dada alimwambia kwamba huyu sio mume wa sawa, lakini kwa sababu Mungu alisema, tunaona kwamba jambo hili likaharakishwa na likafanyika. So wengi wameangamia katika sauti zile ambazo zinakuwa ni za miungu ambao si miungu wa kweli, na si Mungu wa kweli, ni sauti za miungu wa uongo kwa jina la watumishi wa Mungu. So kunyenyekea ni jambo la muhimu tunapoenda kwa Mungu ili kwamba aweze kusikiliza maombi yetu. Nasema watu wangu watakapo nitafuta, watakapotafuta uso wangu, tutakapomtafuta Mungu kwa kweli. Biblia inatuambia kwamba tumtafute maadamu anapatikana. Tunapoenda mbele za Mungu na kumtafuta kwa kweli, Mungu anapatikana na atakutana na yaliyo mahitaji yetu. Na jambo la tatu, anasema kwamba atasikiliza watu wake watakapoziacha njia zao mbaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo Mungu akamwambia Sulemani, niko tayari kusikiliza maombi ya hao watu wangu ambao umewajengea nyumba. Wanapoingia katika hali ya hekalu, niko tayari kusikiliza maombi yao, lakini lazima wawe wanyenyekevu, lazima wanitafute kwa bidii, lazima waache njia zao mbaya. Tunamwona Mungu akitupatia mwelekeo ambao unaweza kututoa katika mahali tulipokuwa kwa kukosa tumaini hadi mahali pa kuwa na tumaini tunapoendelea kuwa na ushirika naye. Mambo ambayo yanaendelea katika ulimwengu na katika nchi, tunaona kwamba kanisa imefika wakati limelemewa. Tunaomba lakini mambo hayasongi. Kama ni tauni zinaendelea kuongezeka, kama ni magonjwa yako, tunahitaji kumrudia Mungu, tunahitaji kuenda kwa Mungu kwa unyenyekevu, tunahitaji kuenda kwa Mungu tunapoacha njia zetu mbaya, ili kwamba nchi yetu ikaweze kupona. Na nchi yetu kupona, lazima sisi wenyewe tuweze kupona. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikiwa tunahitaji kupona, inamaanisha sisi ni wagonjwa, si ndio? Kwa hivyo sisi ni wagonjwa, wagonjwa wa kiroho, wagonjwa katika uhusiano wetu na Mungu. Tunaona kwamba mambo mengi yanaenda vibaya katika maisha yetu kwa sababu tuko na ugonjwa, kwa sababu nchi yetu imejaa viongozi walio wagonjwa. Kwa naangalia runinga juzi, ile pesa ambayo ilitolewa ya kusaidia mambo ya dharura kuhusu mambo ya COVID imeingia katika mifuko ya watu. Kaandika katika nafikiri NTV ilikuwa naangalia, inasema personal profiting equipment, badala personal protective equipment nasema personal profiting equipment. Yaani imekuja kusaidia watu kuinuka katika maisha. Corona imekuja kusaidia watu kuinuka katika maisha yao. So wengine wanakufa, lakini wengine ni wakati sasa wa kupata mapeni na kuweka kwa mfuko. Kumbuka pale Mazeras, Bonje pale, kati ya Mazeras na Miritini, wakati watu wa Kilifi wanaambiwa wasipite kuja huku na huku wasiende kule, ikawa ni mahali sasa watu wamefungua Central Bank na pesa zinakusanywa kwa wingi pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hata watu wa bodaboda nao ikawa sasa wanasema tunahitaji, tunaomba hii cessation iendelee, Kama itaendelea mpaka Disemba tutasikia raha sana, maanake ni wakati wa kupata pesa sasa. Mungu anaangalia taifa ambalo ni gonjwa, na taifa hili kupona lazima tumrudie Mungu kwa mioyo yetu yote. Lazima tunyenyekee mbele zake, tutambue kwamba sisi ni wanyonge, sisi ni wagonjwa, tunahitaji uwepo wake katika maisha yetu, aweze kutusaidia aweze kukutana na haja za mioyo yetu. Kwa hivyo alipomwambia Sulemani ya kwamba nitasikia maombi yao na niko tayari kukutana nao katika sehemu za uhitaji wao, lakini lazima wabadilishe njia zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Je, uko tayari kubadilisha njia zako wewe Mkristo ambao umeketi katika nyumba ya Mungu siku ya leo, ili kwamba Mungu akakutane na haja za moyo wako unapomuomba? Hayo ndio mambo aliyomwambia Sulemani, kwamba ikiwa mtu atakuja binafsi katika nyumba yangu ama atakuja kama kikundi ama kama ushirika, lazima wawe wanyenyekevu, lazima waache njia zao zilizo mbaya. Tumekataa wapendwa kuacha njia zetu mbaya, tumekataa kuacha maisha yetu ya zamani, na tunaona kwamba tunang'ang'ana katika hali ya kumtafuta Mungu na tunaona kwamba Mungu hapatikani, Mungu hasikii, kwa sababu tumeshindwa kufuata njia za Mungu. Tunapokuwa watiifu, nataka niwahakikishie kwamba Mungu anayeyuka na anakutana nasi katika sehemu za uhitaji wetu. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Asante sana mchungaji, Mungu akazidi kukuinua. Twasimama pamoja na Wakristo wa karne zote duniani kote kuikiri imani yetu kwa maneno ya imani ya mitume. Namwamini Mungu Baba mwenye enzi, Muumba wa mbingu na nchi, na Yesu Kristo mwana wake wa pekee, Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa wakati wa utawala wa Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kwa wafu. Siku ya tatu akafufuka kutoka kaburini, akapaa kwenda mbinguni, na sasa ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba mwenye enzi. Kutoka huko atakuja tena kwa hukumu watu walio hai na waliokufa. Na mwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu ulimwenguni kote, ushirika wa watakatifu, msamaha wa dhambi, ufufuo wa mwili na uzima wa milele. Bwana Yesu akae nanyi. Kwa ujasiri tuombe kama alivyotufundisha Mwokozi wetu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo chakula chetu cha kila siku, tusamehe makosa yetu kama sisi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Sala ya siku Jumapili ya 11 wakati wa Pentecost. Na tuombe. Mwenyezi Mungu, kupitia kwa mwanao Mwokozi wetu Yesu Kristo, unatuponya kutokana na magonjwa na udhaifu wetu. Tusaidie kama Petro tumjue huyu Yesu kikamilifu, na kwa kumla yeye na kunywa damu yake tuweze kupata uhakika wa uzima wa milele. Amen. Wakati huu tutaendelea na maombi ya kuweza kujitakasa mioyo yetu, kutakasa miili yetu, kuomba kwa ajili ya familia zetu, kuomba kwa ajili ya watoto wetu, kanisa na pia taifa la Kenya kwa ujumla. Na tuombe. Baba wa mbinguni, Mungu ishiye milele, tuko mbele zako mchana huu wa leo tukiinua jina lako tukikushukuru ni kwa kuwa Mungu wetu umeendelea kutupenda, Mungu wetu umeendelea kutuinua na hata kutujali hata kufikia majira haya.
Hatujafanya lolote jema, ila Bwana kupitia kwa mapenzi yako Mungu wetu umeendelea Bwana kutukirimia uzima na afya njema. Tunakumbuka Bwana kila mmoja wetu mahali ameendelea kutoka katika familia yake. Mwana wa Mungu, ukaendelee Bwana kunyosha mkono wako wa rehema, ukaendelee Bwana kunyosha mkono wako ulio na nguvu ulionyoshwa, ukaendelee Bwana kugusa maisha ya kila mmoja wetu. Nenda Bwana ukaguse familia zetu, ukaendelee Bwana kuzinua. Wakati huu Bwana kila mmoja anaendelea kupitia changamoto za hapa na pale, lakini Bwana unasema katika neno lako, tunapokuita wewe ushuka na kutenda mambo ya ajabu. Tunakuita dakika hizi ukaendelee kushuka katika nyumba zetu, ukaendelee Bwana kushuka katika watoto wetu, ukaendelee Bwana kushuka katika familia zetu. Wengine wameendelea kuwa chini kwa ajili ya kuachishwa kazi, wengine wameendelea kuwa chini kwa ajili ya hali ya magonjwa, lakini Mungu wetu ulisema, mwana wa Mungu, tutakapokuita wewe utatenda mambo ya ajabu, hata mengine hata hatuwezi kujua. Wakati huu Bwana wa Mungu, tunaomba Bwana unyenyekevu kutoka juu mbinguni. Tunaomba mama zako zikaendelee kutimilika katika maisha yetu. Nyumba zetu Bwana zikaendelee kupata msaada kutoka kwako. Watoto wetu Bwana wa Mungu kaendelee kupata faraja kutoka kwako, na ukaendelee Bwana kutuinua sawa sawa na mapenzi yako. Tukikumbuka wengine Bwana ambao ni wagonjwa wadhaifu, wakiwa mahospitalini na wengine wakiwa manyumbani, nyosha mkono wako wa rehema ukaendelee Bwana kuwagusa. Nyosha mkono wako wa nguvu ulio na nguvu ukaendelee Bwana kuwatendea mema. Mahali pote wanaposikia vibaya, Mwana Mungu, tunaomba Bwana ukaendelee kuwarehemu na kuendelea kuwapa nguvu. Nenda Bwana ukawasaidie wale ambao hawana damu. Nenda Bwana ukawaguse na ukaendelee Bwana kuwapa nguvu wale ambao wameendelea kuishiwa na nguvu. Hata mwana wa Mungu atakapotoka katika vitanda hivyo, sifa na utukufu tutaenda kukuregeshea, kwa kuwa Mungu wetu wewe unatenda. Asante mwana wa Mungu. Wengine wanasafiri hapa na pale, tunaomba Bwana ukawalinde katika safari zao watakapokuwa wakienda na kufika mahali wanapokwenda. Yesu Kristo, wataenda Bwana kulishukuru na kulisifu jina lako, ni kwa kuwa unatenda na wewe ndio dereva wa kweli. Asante mwana wa Mungu, kanisa letu tunaliweka kwako mikononi, tukiwakumbuka wote wanaosimama kwa zamu. Nenda Bwana ukatende mambo ya ajabu. Nenda Bwana wa Mungu ukawainue, ukawashukishie neema yako kutoka juu mbinguni, tukiwakumbuka maaskofu wetu, tukiwakumbuka wachungaji na mashemasi na wote Bwana wa Mungu waliokabidhiwa neema hiyo, ukaendelee Bwana kushukisha neema yako katika maisha yao, ukaendelee Bwana kuwapa nguvu na kuendelea Bwana kuwaneemesha kwa ajili ya kusimama katika zamu na kueneza injili yako vile Bwana inavyokupendeza. Asante mwana wa Mungu. Mahali hapa Bwana StLuke's Makupa tunajiweka kwako mikononi. Utukufu wako mwana wa Mungu kaendelee kushuka na kutimilika. Neema yako mwana wa Mungu ikaweze kututosha. Baraka zako mwana wa Mungu zikaendelee Bwana kuwa pamoja nasi, na tukaendelee kukiona ukiendelea Bwana kutuinua na hata mwana wa Mungu kutusimamisha sawa sawa na mapenzi yako. Hatustahili mbele za macho yako, bali tunaitisha neema na utukufu wako, kwa kuwa wewe unatosha na hakuna kama wewe. Taifa la Kenya, mwana wa Mungu, simama nalo, tukiendelea kuwaombea marais wetu, viongozi wote Bwana ambao wanafanya kazi chini yake. Nenda Bwana wa Mungu, kanyoshe mkono wako wa rehema, ukaendelee Bwana kuwapa roho wa upendo, ukaendelee Bwana kuwapa neema yako, ili wakaweze Bwana kutuongoza kwa kweli, kwa kuwa Mungu wetu tunakupenda na hakuna kama wewe. Simama na kila mmoja wetu, simama Bwana na wale ambao wako juu yetu, simama na hata na wadogo wetu Yesu Kristo, kwa kuwa Mungu wetu hatuna mwingine ila ni wewe tu. Majane na mayatima Yesu Kristo, tunaendelea Bwana kuwakumbuka na kuwanyosha kwako. Nenda Bwana ukatende mambo ya ajabu katika maisha yao. Nenda Yesu Kristo ukaendelee Bwana kuwainua, kwa kuwa wewe ndio kimbilio letu na hakuna kama wewe. Mahitaji ya kila mmoja wetu Bwana, kutana nayo Yesu Kristo. Mengine Bwana hata ni asirini, lakini Bwana tunakuomba Bwana ukaendelee Bwana kututendea na kuendelea kutuinua na kuwa kusafi na damu ya mwana Yesu Kristo, na ukaendelee Bwana kutakasa mioyo yetu, ili Yesu Bwana tukaweze kukubalika mbele zako. Asante ni kwa kuwa Bwana utatenda kwa yale ambayo tumeendelea kuomba, yale ambayo tumewacha, tunaomba Roho Mtakatifu akaendelee kutuombea, na tunaomba kwa imani kwa Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Tukaweze kushirikiana sala ile ya Kristo Mtakatifu. Mwenyezi Mungu uliyetujalia neema wakati huu, yale maombi yetu kwa moyo mmoja. Umeahidi ya kwamba watu wawili au watatu wakusanyikapo katika jina lako, utawapa mahitaji yao. Uyatimize sasa, e Bwana, maombi ya watumishi wako, Kwa jinsi utakavyotufanya, ukitujalia neema yako katika ulimwengu huu na uzima wa milele katika siku za zamani zijazo, kwa Kristo Bwana wetu. Wakati huu tutaenda kumtukuza Bwana kwa vipawa vyetu vya sadaka kwa wimbo nambari 379.
Tuamini na tuombe. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu Baba yetu wa mbinguni kwa sababu Kweli wewe ni mpaji wa vyote vilivyo vyema, na katika vile ambavyo umeachilia maishani mwetu, mikononi mwetu, tumeweza kukuletea zaka, tumeweza kukuletea sadaka za shukrani, tumeweza Mfalme wa mbinguni kuleta vipawa mbalimbali kwa ajili ya kazi yako. Tunakuomba Mfalme wa mbinguni unyoshe mkono wako wa rehema juu ya kila mmoja, kaendelee hata na kuwabariki wale ambao wametoa sehemu zao kupitia njia ya mtandao, hata wale ambao wako manyumbani. Mungu wa Israeli, uendelee kuonea watu wako huruma na uendelee kupanua mipaka yao sawa sawa na mapenzi yako, ili baraka zako Bwana zinapomiminika katika maisha yao waweze kutambua jinsi ya kukutumikia wewe katika vipawa ambavyo unaachilia kwao. Asante Mungu wa mbinguni kwa sababu ya kutupenda siku hii ya leo, kutujalia neema ya kukaa miguuni pako na kujifunza kutokana na neno lako. Naomba kwamba ujumbe ambao tumesikia na masikio yetu ya nje ukaweze kuandikwa katika vilindi vya mioyo yetu, ukaweze kupata sisi kubadilika, ukaweze kupata sisi kupona, ukaweze kupata sisi msamaha. Na hivyo basi, Bwana wa mbinguni, tukasimame kuwa jeshi lililo imara kuendelea kupambana na vita ambavyo tunapambana navyo katika dunia chini ya jua. Tuwezeshe e Mungu wa Israeli, uliye muweza wa mambo yote. Endelea kuzungumza na mioyo yetu, endelee kuzungumza na maisha yetu. Endelea Bwana wa mbinguni kulibariki kanisa lako, bibi harusi wa mwana wako Yesu Kristo. Na sasa Bwana, tunapoachana kila mmoja akirudi pale ambapo ametoka, tunakusihi kwa unyenyekevu na kwa moyo kwamba amani yako inayopita fahamu za wanadamu wote ikalinde nia zetu na mioyo yetu katika hali ya kukujua na kukupenda wewe Mungu na mwana wako Yesu Kristo Bwana wetu. Baraka ya Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu iwe juu ya kila mmoja wetu, ienende nasi na kudumu nasi sasa na hata milele.
Asanteni sana kwa kuja tukaweze kushirikiana siku ya leo. Mungu wa mbinguni akaweze kuwabariki na kuinua. Wimbo wa kutoka ni wimbo nambari 97.